Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, na kukaribisha hapa MCL Magazetini. Naitwa Tumaini Msowoya. Kama ilivyo kawaida, huwa tunapata nafasi ya kuchambua kitu gani ambacho ukipata gazeti la leo Julai 28 mwaka 2018 utakutana nacho. Kwa kuanza kabisa, tutaanza kukuletea uchambuzi wa gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni ile inayozungumzia kesi ya bilionea Msuya. Kesi ya bilionea Msuya ni miongoni mwa watu watano, mtu mmoja ameachiwa huru. Sasa Mwananchi imekuletea uchambuzi wa huyu aliachiwa huru. Ukisoma utajua ni kwa nini ameachiwa huru katika wale watano. Habari nyingine inaelezea pacha walioungana. Daktari anasema pacha hawa wameungana moyo, wameungana mishipa ya damu na ini. Kwa hiyo mapacha hawa wamelazwa katika hospitali ya Bugando, wako ICU. Kwa hiyo utapata uchambuzi kujua ni baada ya Maria na Consolata waliofariki mwezi uliopita, na sasa tuna pacha wengine ambao hivi sasa wanaumwa. Habari nyingine inazungumzia waziri wa ardhi William Lukuvi amezindua mpango kabambe wa jiji la Dar es Salaam. Huu ni mpango wa ardhi wa jiji, upangaji wa jiji la Dar es Salaam, master plan. Kwa hiyo ukinunua gazeti la Mwananchi leo utajua ni namna gani ambavyo jiji la Dar es Salaam limekuwa likiendeshwa kwa kutumia mpango wa mwaka 1979, mpango ambao ulitakiwa kuisha au ulikuwa umeisha mpaka mwaka 1999. Kwa mujibu wa sheria au kanuni za ardhi, mpango mkakati au master plan huwa inapangwa kwa kipindi cha miaka 20. Kwa hiyo Dar es Salaam ilikuwa bado inaongozwa kwa mpango ule ambao ulipangwa mwaka 1979, wakati idadi ya watu haikuwa kama hivi ilivyo sasa. Kwa hiyo ili kujua sasa huu mpango mkakati mpya au master plan mpya inasema nini, basi usikose nakala ya gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ambayo leo ipo kwenye gazeti la Mwananchi inahusu mlemavu wa macho ambaye amefanya vizuri katika matokeo ya mtihani wa kidato cha sita. Mwananchi nakuletea uchambuzi huo. Kwa ukisoma utaona ni namna gani mlemavu huyo aliweza kupambana na kuwa kinara kwenye matokeo ya mtihani huo. Pia tunalo gazeti la Thecitizen. Gazeti hili ni la Kiingereza, nalo limesheheni habari mbalimbali kama ilivyo kwa gazeti la Mwananchi. Kuna habari ambayo inaonyesha umiliki wa silaha kwa Watanzania katika mwananchi mmoja mmoja umepungua. Hii ni ripoti ya kimataifa, umepunguaje, na unaweza kusoma kwenye gazeti la Thecitizen. Habari nyingine kwenye gazeti la Thecitizen ni ile ambayo inaonyesha kudorora kwa biashara ya Tanzanite kumeathiri uchumi wa Arusha. Jinsi gani kudorora kwa biashara hii kulivyoathiri, namna gani kina nani wameathirika. Basi ukitaka kujua undani zaidi usisite kupata nakala ya gazeti la Thecitizen. Kuna habari pia ambayo inaonyesha mkaguzi wa mahesabu wa zamani ametoa ushauri mzito kwa wabunge. Ni ushauri gani ameutoa, namna gani ya kukagua hizo hesabu? Basi usisite kabisa kupata nakala ya gazeti hili la Thecitizen. Tunalo gazeti pia la Mwanaspoti, gazeti mahiri kwa habari za michezo na burudani. Kwenye gazeti hili kuna habari mbalimbali zimejiri hii leo. Ukipata nakala ya Mwanaspoti basi utakutana na habari ya Yanga mpya haiachi mtu. Ni namna gani Yanga hii haiachi mtu? Ni baada ya kusajili kikosi kipya. Kina nani wamesajiliwa? Ukitaka kujua undani wa Yanga, undani wa habari hii, basi pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti. Katika gazeti la Mwanaspoti pia tuna habari ya Ali Kiba. Huyu ni msanii wa muziki wa kizazi kipya. Usajili wake Coastal Union, jinsi ulivyowaongezea mashabiki mzuka. Viongozi wa Coastal Union wenyewe wanasema kusajiliwa kwa msanii huyu kutaongezea mzuka zaidi mashabiki na kutakifanya kikosi hicho kuonekana kipya zaidi, manake kutakipatia jina zaidi kikosi hicho. Habari nyingine inasema Kagere Dilunga waongeza mzuka Simba. Ni namna gani wameongeza mzuka? Basi usikose nakala ya gazeti la Mwanaspoti. Mpaka hapo MCL magazetini haina la ziada. Naitwa Tumaini Msowoya. Tafadhali usisite kupata nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia endelea kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, utapata habari zinazojiri kila siku kwa kina. Usisahau kusubscribe MCL Digital. Asante na kwaheri.